Kwa sababu wewe una roho mbaya. Unajua jamaa mmoja anaitwa Tarehe Mlimani City. Yule jamaa ana roho ya peke yake. Yule jamaa ukiuza gari lolote lazima akupe milioni 5, milioni 3. Huyu hatoi.
Sasa yule tajiri.
Huyu hatoi.
Ngoja wewe sasa Tarehe ungemjua
Huyu nenda umemjulia huyu mshamba nini? Huyu mshamba Tarehe mimi namjua tangu Moshi.
Toka Moshi wapi?
Huyu vipi huyu? Mimi nimeoa Moshi wewe.
Sema Tarehe kanyoka.
Na ndio nyoke kama Tarehe. Acha kona kona.
Tutamuuliza.
Rangi yake nyeusi kata hili.
Au tumpige au Tumpigie, tumuulize.
Ana roho mbaya kweli jamaa. Mpigie. Nyie mnamuogopa huyu mshamba na roho hii ya kikorosho. Kuna mtu anaitwa Tarehe hawezi kumfikia kwa roho yake huyu. Mimi nikiwa sina gari hata magari yake uchukui. Naomba dua miti yangukia hapa. Mioa kute imevunjika. Nyie shamba nini? Mimi najitafuta nyinyi. Huyu mshamba tu.
Bwana huyu maneno tu kijana.
Au mnamuogopa kwa sababu anakusaidia ni Bunju kwa viwanja vyake vya nyoka.
Zile-
Viwanja vinajaa maji, viwanja vina kenge. Acheni kuogopa watu wewe. Muogope Mungu tu. Huyu mshamba, huyu ana roho mbaya. Tarehe mimi ndo ananipa maisha, ananipa milioni 5 fanya biashara, ndio tufanya hivi. Nikileta gari hata kama sijauza shika milioni, huyu anatoa. Huyu kutwa tu.
Ile 500,000 ya juzi.
Acha umempa nani hela? 500,000 simepiga kelele tena mteja wangu mimi. Na mtu kaingiza hela kwenye akaunti yangu.
Bwana mimi nilichomfikisha hapo vinamtosha.
Umemfikisha nani? Ewa, nikwambie ni kitu.
Nenda kwa Tarehe.
Oya, huyu
Basi wanisikiza, tunatoa jina hilo.
Eh, toa sawa.
Ngoa bana, njoo mpe baba ng'oe
Weka jina la mjomba wako. Huyu ibada kimvuli tu. Tena toa weka jina la mjomba wako. Huyu ibada kimvuli tu.